Ndugu yetu Umu Musa, dada yetu huyu kutoka Kenya, alitaka kujua hivi wanawake kusalia jeneza ni faradhi kifaya kama ilivyo kwa wanaume? Na je, kama itakuwa maiti imewekwa nyumbani, je, wanawake wanaweza kusalia aliyekuwa jeneza lipo nyuma au lazima liwe mbele? Naam. Kusalia jeneza wanawake hali kadhalika ni faradhi kifaya kama ilivyo kwa wanaume, hakuna tofauti. Na atakayeswalia manake anapata fadhila, na zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule yeyote atakayesindikiza jeneza mpaka ikaswaliwa mpaka kaenda kuzikwa ana qirataini, au atakayesindikiza tu jeneza hakwenda kuzika anasema anapata qirat. Na wanawake hali kadhalika wanapata pale, lakini wanapokuwa tu katika hali ya kuhudhuria pale nyumbani tu, lakini si kwenda makaburini. Wanawake wao hawaendi makaburini, wamekatazwa na sheria. Lakini kule kuhudhuria pengine nyumbani kwa yule mfiwa, wakamliwaza yule mfiwa, wanapata qirati. Alafu ikaletwa pengine ikaja kuswaliwa pale nyumbani, ikaswaliwa kama ni msikitini wapo, basi na wao wakaswalia wanawake, basi nao wanapata qirati nyingine, kwa maana kama vile wanaume wakwenda mpaka kuzika wanapata qiratani. Na walipoulizwa wakauliza masahaba, ya Rasulullah, wama alqiratani ya Rasulullah, au mal qirat, qirat ni kitu gani? Mtume akasema mithlu jabal al-a'zam. Katika riwaya nyingine akasema mithlu jabal Uhud, maana yake qirati moja ni sawa na mlima wa Uhud, mlima mkubwa uko kule Madina, Saudi Arabia. Sio mkubwa sana kwa sababu ndio kama miongoni mwa milima mkubwa katika ule unaonekana kama mkubwa, lakini katika riwaya nyingine Mtume akasema ni mithlu jabalul a'zam, ni mfano mjabali kubwa kabisa, ndio qirati moja. Kwa hiyo unaweza kusema kwa hivi sasa pengine ni mlima wa Everest, ndio ambao unajulikana kwa sasa hivi duniani ndio mlima mkubwa kuliko yote dunia nzima. Basi hiyo ni maana yake unapata thawabu ya kitu kama hicho, kama ni dhahabu, ni pande la dhahabu kama hilo, unapewa tu kwa kwenda kuswalia maiti na kwenda kuzika. Kwa hiyo kwa wanawake hali kadhalika wanakwenda wakiswalia wanaweza kuswalia, na ni faradhi kifaya kama ulivyouliza, sio faradhi aini, sio faradhi lazima. Kwa hiyo wasiposwalia wote katika wanaume na wanawake wote tunapata dhambi, lakini wakiswalia tu wanaume peke yao, wanawake hawakuswalia, basi hampati dhambi, lakini ndio mmekosa fadhila. Na wanaume watakaokuwa wameswalia wanapata fadhila, wale ambao hawakuswalia hawapati dhambi, wale walioswalia wanawawakilisha wenzao, ndio maana ikaitwa faradhun kifaya.